Kama siyo Yesu, nimwabudu nani mimi? Kama siyo Yesu, nimwabudu nani mimi? Kama siyo Yesu, nimwabudu nani mimi? Kama siyo Yesu.
Tumsifu Yesu. Ketini. Tumsifu Yesu kanisa.
Amina.
Na wasalimu kwa jina la Yesu.
Amina.
Kwa majina yangu wasionijua, naitwa Mama Felista. Ni mama wa watoto watatu na wajukuu wanne.
Amina.
Kwa hiyo bila kupoteza wakati, ninaenda kwa maandiko. Nitanena, mimi siko perfect sana kwa maandiko, lakini nitanena kadri Yesu vile atakavyoniwezesha. Kwa hivyo jiandae, nitakuwa mfupi sana. Kwa hivyo tega sikio lako usikie kile Yesu ananena siku ya leo. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, tutaenda katika kitabu chetu cha Zaburi 15 kuanzia 1.
Kitabu ni cha Zaburi.
Kidogo mtumishi. Amina.
Amina.
Kila mmoja amefika
Kitabu ni cha Zaburi 15 kuanzia mlango wa kwanza mpaka 4.
mpaka 4.
Inasema, Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Mstari wa pili, ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake, asiyesingizia kwa ulimi wake, wala hakumtenda mwenziwe mabaya, wala hakumsengenya jirani yake. Mstari wa 4, machoni pake mtu asiyefaa kudharauliwa, bali huheshimiwa huwaheshimu wamchao Bwana. Ingawa ameapa kwa hasira yake, hayabadili maneno yake.
Amina. Neno la Bwana linatuambia ni nani Bwana, ni nani atakayekaa katika hema lako? Je, mimi na wewe tunafaa kujiulize, ninastahili kukaa katika hema la Yesu? Anazidi kukaa kusema katika maandiko tena, nitaanza tena. Bwana, ni nani atakayekaa katika hema lako? Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Je, mimi na wewe ni Daudi wa leo tunataka tujiulize maswali hayo. Je, mimi na wewe tunastahili kufanya maskani ya Yesu? Tunafaa mbele za Yesu? Anatujibu hapa akisema ni mtu aendaye kwa ukamilifu. Je, mimi na wewe tunaenda katika njia za Yesu? Kuenda kwa ukamilifu ni kuenenda kulingana na maandiko vile yanavyosema. Ukienda kinyume na maandiko, wewe huendi katika njia za Yesu sawa sawa. Tunatakana tuenende katika njia za Yesu. Huo ndio ukamilifu Yesu anataka. Unapoenda kinyume na maandiko, manake maandiko ndio mwongozo wetu. Tunatakana kama tunavyotembea katika njia zetu kama wateule, tusiende nje ya neno la Yesu. Tunapoenda nje ya neno la Yesu, tutakuwa hatumpendezi huyu Yesu. Tutakuwa ni watu ambaye hatufai katika nyumba ya Yesu.
Anazidi kusema ni mtu asemaye kweli kwa moyo wake. Je, mimi na wewe ni watu wa kusema ukweli ndani ya mioyo yetu? Maana Yesu Kristo mwenyewe ndio ukweli, na kweli akikaa ndani yako utakuwa mtu mwongo, utakuwa mtu wa kusema ukweli. Kwa hivyo mimi na wewe tunastahili kila wakati tuwe wa kweli mbele za Yesu. Iwapo tunataka tumpendeze huyu Yesu, tuwe wa kweli, tusiwe wadanganyifu. Tunaposema uongo, tutakuwa sisi hatuwezi kukaa katika kilima cha Yesu, tutakuwa katika yule baba mwingine, maana katika dunia baba ni wawili. Kwa hivyo ni wewe uende katika njia za Yesu, usiende nje ya neno la Yesu, ndivyo wewe utakuwa ambao umehitimu kukaa katika hema la Yesu. Na tunaambiwa tena ni mtu aendaye katika tuna neno la Yesu linasema ya kwamba semaye kweli kwa moyo wake. Mstari wa 3 anasema asiyesingizia kwa ulimi wake. Kwa hivyo watumishi wa Yesu, tujihadhari sana hivi vinywa vyetu visiwe vya kusema uongo, tusiwe watu wa kusingiziana maneno. Manake hizi dhambi ndogo ndogo unasema hii hata haina neno, hii nitaitumia. Hii kidogo kidogo unayenena unaiona uongo, unasema uongo, unasingizia, hii ndio itakukosesha mbingu, mtumishi wa Yesu. Kwa hivyo tujiangalie sana, kama tunataka tuwe sawa sawa na neno la Yesu, tuenende vile Yesu anasema, maana kwa Yesu hakuna dhambi ndogo. Mwanzo wateule hizi dhambi za kusingiziana, za uongo uongo zimejaa kwetu sana, hizi ndio zinatumaliza. Kwa hivyo tujihadhari, hizi ndogo ndogo tuziondoe, maana hizi ndogo ndogo ndio zinatufanya hatuwezi kuona uso wa Yesu. Wala hakumsengenya jirani yake. Masengenyo, watu wanasema wamama ndio wanasengenya, lakini masengenyo yako kila mahali. Tusiwe watu wa kusengenya, maana hata katika zile nyumba tumepangisha tumejulikana kwa kusengenya, ambayo hiyo ni picha mbaya. Tunasomeka vibaya kwa sababu ya masengenyo, na tunasema sisi ni wateule, tumeokoka, tunaenda mbinguni. Hatustahili tuwe hivyo. Haya madogo madogo ya kusengenya tuachane nayo, tuwe barua tunayosomeka vizuri kwa majirani zetu. Wacha majirani zetu wajue sisi tuko na Yesu ndani mwetu, kwa sababu unapokuwa na Yesu utaangaza mahali pale. Utakuwa mtu wa kunena mwenzako vibaya, utakuwa mtu wa hila. Wewe utakuwa ni mtu wa upendo na kupenda watu wote. Mstari wa 4 unasema machoni pake mtu asiyefaa hudharauliwa, bali huwaheshimu wamchao Bwana. Je, mimi na wewe tunaonekana ni watu ambao tusiyefaa, tunadharauliwa, lakini tunawaheshimu wanaomcha Bwana. Lakini wateule wa sasa hatutaki kuonekana hatufai, hatutaki kudharauliwa. Unapodharauliwa basi unasema kwa nini Debora amemdharau? Lakini katika kudharauliwa na mwanadamu na kuonekana hufai mbele za mwanadamu, mbele za Yesu unafaa. Kwa hivyo ni kila wakati tuzidi kunyenyekea mbele za Yesu. Tuwe watu ambao hawafai, hawastahili, lakini mbele za Yesu tuko tunafaa. Twende katika waraka wa Yakobo. Waraka wa Yakobo 4:4 mstari wa 1.
Kitabu ni cha waraka wa Yakobo Mlango wa 4 mstari ni wa 4. Nasema, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu.
Enyi wazinzi, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui ya Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki ya dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Neno la Yesu linazidi kutuambia ya kwamba tunapoipenda hii dunia, tunapokuwa rafiki wa dunia, tutakuwa adui wa Mungu na tutakuwa hatustahili kukaa katika hema la Yesu Kristo. Kwa hivyo ni lazima tuachane na vyote. Tuachane na vyote. Haya makubwa makubwa tumeacha, ni rahisi kuacha, lakini haya madogo madogo, wakati tulipokuwa hatujui ukweli, tulikuwa tukipenda dunia, lakini tuliamua kutoka katika dunia. Lakini nasikitisha, wateule wa sasa wengi wao ni kama wanatamani kurudi katika dunia, maana wameona dunia imekuwa nzuri. Lakini neno la Yesu linatuambia ya kwamba unapokuwa rafiki ya dunia, wewe utakuwa adui ya Mungu, na wewe utakuwa hutastahili kukaa katika hema la Yesu. Tuendelee andiko ya mwisho. Mimi niko mfupi, nimewaambia Waefeso 5:1-2. Msomaji wa Efeso 5:1-2.
Kitabu cha Waefeso mlango wa 5 mstari wa kwanza na wa pili. Nasema, hivyo fuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato.
Amina. Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. Mimi na wewe kwa Yesu ndio watoto. Kwa hivyo tunaambiwa tumfuate huyu Yesu kama watoto tunayopendwa, maana huyu Yesu wapendwa anatupenda. Maana kama hangetupenda hangetoa uhai wake, hangejitoa kwa sababu ya dhambi zangu na zako. Lakini vile alitupenda ndivyo alijitoa, ni kwa ajili ili tukaweze kuirithi ile nchi ya milele. Kwa hivyo tukae kama watoto ambao tuko na baba ambaye anayetupenda. Maana hata mtoto mwenyewe katika nyumba anapopendwa na wazazi wake, yeye mwenyewe huwa anajisikia kwamba niko na wazazi. Kwa hivyo sisi tujisikie kwamba tuko na Mungu ambaye anayetupenda, tuko na Mungu anayetupigania, anayetutetea, Mungu ambaye hatuna shaka na yeye. Tunapomfuata hatatuaibisha. Kila wakati atakuwa msaada, atakuwa mtetezi katika maisha yake. Ndiposa atakapotukaribisha katika ule ufalme wake ambaye ametuandalia. Kwa hivyo tuna neno, mstari wa pili unasema mkaenende katika pendo kama Kristo naye alivyowapenda nyinyi, tena akajitoa kwa ajili yetu sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Kwa hivyo tuenende katika upendo. Hapa tunaambiwa tuenende katika upendo vile Yesu alivyotupenda, nasi tupendane. Tunapopendana tutabebeana mizigo. Tunapopendana tutapendana, hatutasengenyana, hatutakuwa na roho za hila. Tutampendeza huyu Yesu na tutastahili kukaa katika hema la Yesu. Maana kukaa katika hema la Yesu ni tukae vile Yesu anavyotaka.
Tuenende jinsi Yesu anavyosema. Tunapoambiwa tuache dhambi, tunaacha dhambi. Tusiwe watu wa kuwa na roho za hila, tusiwe watu wa kuumana umana, tuwe watu wa kupendana na kuwa na upendo na umoja. Yangu ni hayo, na Yesu azidi kuwabariki.
Kama siyo Yesu ni mwabudu